Awali ya yote na mimi niungane na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na afya na hatimaye tunashuhudia siku hii muhimu ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini upande wa pili tumeshuhudia pia hivyo Temeke. Lakini kipekee sana na kwa moyo wa unyenyekevu na kwa nidhamu nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha imani kubwa kwetu sisi wote, kwa kuonyesha imani kwangu, lakini kwa kuonyesha imani kwa kaka yangu Satura. Wakati tunakabidhiana kule, mstahiki meya kule Abdalla Mtinika alisema kwamba katika mabadiliko ambayo yametokea hivi karibuni hajaona mabadiliko ambayo yanahusisha mipaka ya kiutawala, kwamba huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku huku. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kipekee ambayo kimsingi sisi kama watumishi, mstahiki meya, yatupe tafakuri pana ya namna ya kutenda, lakini namna ambavyo tunatekeleza majukumu yetu sisi kama watumishi wa serikali, utii kwa serikali, lakini kuwatumikia wananchi. Nikupongeze sana, kabla ya kuongea mengi kidogo, nikupongeze sana mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, ndugu yangu Satura, kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Umeset record ambayo haijawahi kuwekwa. Wewe kwa kushirikiana na baraza la madiwani likiongozwa na mstahiki meya wetu Kumbilamoto, kwa kushikamana pamoja na watumishi mmeweza kufanya makubwa ambayo leo nchi nzima sisi wote ni mashahidi, lakini sisi wote ni wanafunzi kwamba mafanikio yale yamefanywa na timu iliyokuwa pamoja, timu ambayo ilikuwa na kiu ya kufikisha maendeleo kwa wananchi na kuisaidia serikali. Na ndugu zangu, dhana ya maendeleo ni nini? Maendeleo kimsingi ni hatua zisizokuwa na mwisho. Tunachokishuhudia leo ni hatua kubwa mliopiga kwenye maendeleo. Maendeleo ni upigaji wa hatua. Unapopiga hatua moja unatengeneza kiu ya hatua nyingine, na hivyo kutengeneza kiu ya hatua nyingine na nyingine na nyingine, na bila kikomo. Na hayo ndiyo matarajio ya Mheshimiwa Rais, kwamba tufanye kazi kwa bidii, tupeleke maendeleo na tusichoke kufanya kazi. Hakuna siku tutasema tumekusanya bilioni 130, bilioni 115, basi sasa tuna relax. La hasha. Mafanikio mliyoyapata ya kukusanya kiasi kikubwa cha mapato, ongezeko la bilioni 30, kwangu mimi na timu ambayo nakwenda kuungana nayo, mstahiki meya, kwangu mimi huo ni msingi. Ninarudia, kwangu mimi huo ni msingi. Hatua inayofuata ni kuanza kupandisha tofali. Tunataka tuione nyumba ikijengwa kwa umaridadi mkubwa, kwa maana ya kufanya kazi kwa bidii, kwa maana ya kuitumikia serikali na wananchi kwa bidii. Na kimsingi sisi wote hapa ni watumishi wa wananchi. Mipango yetu tunayopanga, utekelezaji na matokeo yanakwenda kujibu matamanio na kiu ya wananchi kwa maendeleo kama nilivyosema. Mstahiki Meya pamoja na baraza la madiwani, nikuhakikishie kwamba msingi mliouweka tutakwenda kuupandisha kwa tofali, tena kwa kasi kubwa. Na niseme, mimi ni mtu rahimu sana, lakini kwenye utaratibu sijawahi kuyumba.
Sijawahi kuyumbishwa na yoyote na sitayumbishwa na yoyote. Sasa kwa mfano mzuri wa ukusanyaji wa mapato, namna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambavyo inakwenda, tutakuwa ni waajabu sana wote, Mstahiki Meya na baraza lako la madiwani, kwamba leo tumefanya vizuri, kesho tunafanya vibaya, tunavunja rekodi yetu kwa kufanya vibaya. Sasa siko tayari kuwa sehemu ya mfano mbaya, na ninaamini hata watumishi wenzangu ambao nitashirikiana nao katika kutimiza majukumu na kutimiza malengo ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, jiji lako Mstahiki Meya, ninaamini tutatembea pamoja tukiamini kwamba naam, hatua tunazopiga zinaacha alama kama ambavyo mkurugenzi Satura ameacha alama, na sisi tutakapoondoka tuache alama na watu waseme kwamba kazi imefanyika, wananchi tumewahudumia, tumepeleka maendeleo kwa wananchi. Niwapongeze sana kwa mipango mizuri ambayo mko nayo. Mmefanya vizuri mwisho wa mwaka wa fedha, sasa mna bajeti mpya. Yote ambayo tunakwenda kuyatekeleza ni yale ambayo yote mmeshayapitisha kwenye bajeti. Hakuna jambo ambalo utasema unaleta jipya, unafanya hivi. Ni kuimarisha haya kama nilivyosema, ili tofali zetu ziende kwa kasi kubwa. Na tunao mfano, Mstahiki Meya, tunao mfano wa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais amepokea kijiti, ameendeleza, na ndio maana akasema kazi iendelee. Na mimi nasema jiji la Dar es Salaam kazi iendelee. Tutafanya kazi kwa kujituma, na mimi pamoja na timu yangu Mstahiki Meya tutakuwa wasikivu kwenu. Nyinyi ndio wenye halmashauri, lakini tutaimarisha mahusiano yetu na taasisi, tutaimarisha mahusiano yetu na watumishi walioko chini yetu, tutajenga mshikamano wa taasisi na taasisi, ofisi ya mkuu wa wilaya na taasisi nyingine zote za ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tukiongea lugha moja, mambo yatakuwa rahisi. Tukiongea lugha moja, tutafanikiwa. Tukiongea lugha moja na kutenda kwa pamoja, tukianguka tutaanguka wote, japo sitegemei kama tutaanguka. Ninaamini tutafanya vizuri, kwa sababu ari yenu na namna ambavyo mnakwenda ni kwa kweli, ninaamini tutafanikiwa.